Unanisikia vizuri? Unanipata vyema? Nabii Isaya mlango ni wa 43. Nitasoma pale mstari wa 19. Nitaanzia 18. Bwana asifiwe sana. Kama umefika pale sema amen. Kama umefika sema amen. Watu hawajafika? Amen. Amen. Maandiko yanasema katika Isaya, Nabii Isaya 43 mstari 18, 19 unasema msiyasahau. Bwana asifiwe. Kumbuka mambo ya kwanza, wala usiyatafakari mambo ya zamani. 19, tazama ninatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Bwana asifiwe sana. Amen. Na hilo ni neno zuri ambayo tunaianza pamoja asubuhi ya leo na katika mwaka huu. Linasema ya kwamba yakumbuke yale yaliyopita. Bwana asifiwe. Lakini usiyatafakari sana. Haleluya. Maana kuna mambo labda ulipatana nayo katika hapo nyuma mwaka uliopita, ukiyatafakari sana yanaweza kuzusha moyo. Bwana asifiwe sana. Lakini angaza macho yako, tazama ninatenda jambo jipya. Bwana asifiwe sana. Kuna jambo jipya linachipuka. Amen. Ingawa mambo yalionekana ni kama hayaendi vizuri. Juzi nilikuwa tunaongea na Brother Kevin, namwambia kwamba huu mwaka uliopita tuliusukuma kila mtu kwa kivua. Mtu wa biashara amesukuma, mtu wa kukulima ameisukuma, yaani kila mtu alisukuma kama vile mtu usukumanga gurudumu. Unaona vile mtu anasukuma gurudumu, unasukuma kwa nguvu zote. Hakika watu walichoka huo mwaka. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana Mungu akapeana, akasema sio kwa nguvu zenu, sio kwa uwezo wenu, bali neema juu ya neema nimewapa. Amen. Kwa hivyo hiyo neema tumepewa ili tukaweze kutereza vizuri katika mwaka huu. Mwaka huu sitausukuma, sitasema nasukuma maisha, nitasema ya kwamba ninaishi maisha ambayo Bwana amenipa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa ajili ya hiyo neema ya kwamba jambo jipya linaenda kuchipuka katika maisha yangu. Kichwa cha ujumbe wa siku ya leo ni Season of God's Assurance for His People. Bwana asifiwe sana. Kiswahili inasema nini? Season. Manjira. Haleluya. Ni manjira ya Mungu kuhakikishia watu wake, ya kuwahakikishia. Manjira ya kuwahakikishia watu wake. Bwana asifiwe sana. Kwa nini anahakikishia watu wake? Kwa maana amesema ya kwamba kuna jambo jipya anafungua katika mwaka huu. Bwana asifiwe. Hautaenenda katika chapter kilichopita, maana katika kile chapter kilichopita huenda kuna mambo ambayo uling'ang'ana sana kuyashinda ama kuweza kuyafanya, lakini chapter hii Mungu anayofungua iko na assurance, iko na uhakikisho. Bwana asifiwe sana. Yaani anatuhakikishia ya kwamba yale ambayo hapa kwetu, yale ambayo amepeana kama ahadi katika maisha yetu atayatimiza. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na wakati tunapoongea about season, kila mwaka unakuanga na seasons. Bwana asifiwe sana. Kama hapa Kenya tunajua ya kwamba katika mwaka tuko na season ngapi? Mbili za mvua. Nasema season za mvua ama muhula wa mvua, wakati tunapopanda na tunavuna. Bwana asifiwe sana. Kama wakati tuko katika season ya kumalizia mwaka uliopita ambayo tunaenda kuvuna mwezi ujao. Bwana asifiwe sana.
So katika kila season, ili uweze kuingia katika muhula ama season, inamaanisha kwamba lazima ujiandae. Bwana asifiwe sana. Wakati mkulima anapoenda kuingia katika season fulani, huwa anajitayarisha, anatayarisha shamba lake, anatayarisha mbegu, anatayarisha fertilizer, anatayarisha mambo ambayo yanahitajika katika hiyo season ili akaweze kufikia hatima ya kiwango ambacho ameweka cha mapato. Bwana asifiwe. Kila mkulima hukaa chini na anafanya mahesabu yake, anasema ya kwamba season iliyopita nilianguka hapa na pale na pale, lakini season hii nitajiandaa zaidi ili nisiweze kupatwa na lile lililonipata last time. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wewe kama mteua wa Mungu, ni kwamba tunapoingia katika season ya abundant grace, ni kumaanisha ya kwamba itakubidi ujiandae kwa mambo fulani. Bwana asifiwe. Amen. Sijui kama ni kuchelewa ulikuwa unachelewa na ibada. Sijui kama ni vile ulikuwa haupati time ama wakati mzuri wa maombi. Bwana asifiwe. Sijui ni kama vile haukuwa unapata wakati mzuri wa kusoma neno. Bwana asifiwe. Sijui ni vile katika familia yako au kuweza kutayarisha familia yako kila usiku ama kila siku mnakuwa na fellowship. Bwana asifiwe. Amen. Sijui ni jambo gani ambalo haukuweza kuliprepare vizuri mwaka uliopita, lakini Bwana anasema sasa kuna wakati wa kuanza jambo jipya. Bwana asifiwe. Kuna jambo jipya ambalo linachipuka katika hali yako ya maisha, lakini itakuwa mpya wakati utakapojiandaa na utaweza kuipokea wakati utakapokuwa tayari kuipokea. Bwana asifiwe sana. Najua ya kwamba katika wakati umepita tumekuwa na kipindi cha kupokea wageni katika sherehe ambazo zimepita. Bwana asifiwe sana. Tulipokea wageni katika nyumbani mwetu, tukaalikwa, tukaenda na tukapokelewa. Bwana asifiwe sana. Ili uweze kupokea wageni inabidi ujiandae. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Kwa hivyo kanisa, tuko na wakati wa kujiandaa ili tunapoingia katika mwaka huu na katika season ambayo iko mbele yetu tukaweze kunawiri katika ile season. Bwana asifiwe. Kuna mtu huingia katika season, mvua inanyesha vizuri, kila kitu kinakuwa kiko sawa, jua linaangaza vizuri, lakini yeye hakuwa amejiandaa vizuri, hakujua, hakuchagua mbegu za kupanda katika ule mchanga, hakujua wakati fulani nitapulizia dawa, hakujua katika wakati fulani mimi nitaingia kupalilia. Bwana asifiwe sana. Na anapoteleza katika hayo mambo, unapata ya kwamba season ilikuwa nzuri kwa watu walikuwa wamejipanga, lakini kwa wale hawajajipanga ni kwamba hawatapokea kitu. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunapoangalia katika season ambayo tuko ndani yake saa hii, kuna mtu alipanda akaangalia akaangalia mawingu akasema, mvua ni kama haikunji vizuri, kwa hivyo mimi sitajichokesha kwenda kupalilia, wala sitapulizia, wala sitafanya chochote. Mwingine akasema mimi sitapanda, wacha hilo shamba likae hivyo, maana ninaona hakuna mvua ya kutosha. Bwana asifiwe sana. Lakini wale ambao waliamka na wakajipanga, walikuwa already wamejitayarisha kabla ya season kukuja, ni kwamba watapata mapato, watapokea kile ambacho walikuwa wamekusudia. Maana unapojiandaa ni kwamba Mungu anakupa hakikisho, analeta assurance. Huyo mtu alienda kupanda, huyo mtu alienda kupulizia, huyo mtu alienda kupalilia, ni kwamba alikuwa na assurance. Bwana asifiwe. Alikuwa na hakikisho. Bwana asifiwe. Je, tunapoanza mwaka uko na hakikisho ya kumaliza mwaka? Haleluya. Uko na hakikisho ya kwamba utaweza kufanyia Mungu kazi na utaweza kufaulu katika mwaka huu. Bwana asifiwe. Maana unapokosa assurance, hata ukijaribu ni kwamba utaanguka. Bwana asifiwe sana. Itafika mahali uishiwe na nguvu, lakini wakati uko na assurance. Bwana asifiwe. Nilipokuwa ninasoma, nilisomea hapa. Hii shule iko hapa tu, hii haiko mbali. Bwana asifiwe.
Na wakati tulipokuwa tunaingia kwa mtihani, mimi nilikuwa naingia kwa mtihani nikiwa na assurance. Nikiwa najua, si last time nilikuwa number 1. Hata saa hii nitakuja number 1. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ninaingia na ule moyo. Bwana asifiwe sana. Ninaingia na ile furaha, ninaingia na ule ujasiri. Bwana asifiwe sana. Na ni kweli ninafanya mtihani wangu na results zikosoma pale, unasikia niko number 1. Bwana asifiwe sana. Watu wanakuja, nikikula lunch, nikaona mtu anakuja anaangalia, anafanya hivi na kijiko, kama kuna kitu imewekwa hapa ndani kwa chakula. Ni nini unakulanga ili ukuje number 1? Nikamwambia nakula hii githeri tu, hata saa ingine imeganda ya juice. Na wewe labda unakula fresh na yako iko na mafuta mingi. Bwana asifiwe sana. Huyo msichana alijaribu kuja kuangalia ni nini huyu kijana anakulanga. Nawezekana kwao wanapikanga vitu special ili aweze kuwa number 1. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Onesimus yako hapo anashuhudia hayo. Bwana asifiwe sana. He was my classmate na tulifanya vizuri. Haleluya. So I want to tell you, ama neno la Bwana limekuja kukuambia ya kwamba Mungu anakupatia assurance. Mungu anakupatia hakikisho katika mwanzo wa mwaka huu. Hakikisho hili sio kwa mtu binafsi, lakini ni Mungu mwenyewe anakupatia assurance. Bwana asifiwe sana. Anasema ya kwamba anajua mwisho katika mwanzo. Bwana asifiwe. Haleluya. Anajua mwisho wako kabla ya mwanzo. Haleluya. Na ndio maana anatupatia hakikisho katika neno hili. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba his presence will be with us even if difficult times will come. Bwana asifiwe sana. Hata kama mambo magumu yatainuka, ametupatia assurance. Bwana asifiwe sana. Maana tunapopewa ile assurance inatupatia moyo wa kushikilia mpaka atimize ile ahadi aliyoahidi. Bwana asifiwe sana. Abraham aliahidiwa kuwa na mtoto. Bwana asifiwe. Na alipoahidiwa kuwa na mtoto, hakupata mtoto kesho yake. Amen. Ilimbidi ichukue muda kwake, ili kwa sababu Mungu alimpatia assurance, akasimama na ile assurance. Bwana asifiwe sana. Hata kama ilifika wakati akawa ni mzee, maisha yake ama umri wake ukawa umesonga songa, ni kwamba yeye Abraham hakupoteza mwelekeo, hakupoteza kumtazamia Mungu. Bwana asifiwe. Nawe mpendwa, nataka kukuambia ya kwamba it is declared to you this day as we begin this season or this year that the assurance of the Lord is with you. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba jambo jipya litachipuka na litatendeka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usiyatafakari yaliyopita, usijiunganishe na yale yamepita. Bwana asifiwe sana. Lakini simama katika assurance ya siku ya leo ya kuanzia mwaka, ili ukaweze kufikia tamati ukiwa na nguvu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Because huyu Mungu ambaye anakupa assurance ako na uwezo wa kukukomboa. Bwana asifiwe sana. Amesema ukipitia wakati mambo magumu yatakuja kwako, atasimama na wewe, hatakuacha. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Naweza soma katika kitabu cha Ecclesiastes, huo mlango wa 3 mstari wa kwanza. Ecclesiastes Kiswahili inaitwa aje? Mhubiri. Oh, ni Mhubiri. Mhubiri, mlango ni wa 3, Mhubiri 3 verse 1 nasema, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Maandiko inatukumbusha the assurance that we have been given ni kwamba kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Bwana asifiwe sana. Nimesimama katika theme ambayo tumepewa ya mwaka huu ya kwamba it is the year of abundance.
It is the assurance of the Lord that atakuwa na sisi katika mwanzo huu wa season hii na wakati huu. Kwa kila jambo kuna majira yake. Bwana asifiwe sana. Sijui kama unajua ya kwamba kuna majira na wakati wa kila jambo. Maana unapopitia katika kila jambo ni kwamba Mungu anajua hayo ni majira, na anasema katika hayo majira, mimi ninapeana assurance yangu mimi binafsi, Mungu ambaye anakupenda, ambaye anakumiliki. Bwana asifiwe sana. Unajua Mungu alikuwa anaongea na wana wa Israeli wakati walikuwa wamepitia katika mambo mazito, lakini akakuja kuwapatia assurance. Na maandiko inasema ya kwamba akawaambia ya kwamba mimi ninawapatia hii assurance. Ninajua ya kwamba mumepitia katika mambo ambayo yakiangaliwa katika mambo ya macho ya mwanadamu, mtu anaweza tishika ama anaweza sikia kama kwamba anafifia, anaweza kuona ya kwamba ni kama hakuna mwisho mzuri. Bwana asifiwe sana. Lakini akasema ya kwamba I want to give you this assurance in this season, in this time. Amen. Bwana asifiwe. Wana wa Israeli ni kivuli cha kanisa la siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Tukiangalia Israeli ilikuwa imechaguliwa na Mungu ili akaweze kuifanya kuwa mfano kwa mataifa mengine, ili wajue kuna Mungu. Bwana asifiwe sana. Na ili wajue hivi ndivyo Mungu hufanya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo neno lake linapokuja, linakuja likiwa linamalizia ama linaweka the assurance. Bwana asifiwe sana. Katika season hii ambayo tuko nayo na katika mvua ambayo imenyesha, kuna wakati Mungu alinena nasi katika madhabahu haya, akasema ya kwamba tulete mbegu kabla ya mvua haijakuja, ili tunapo indicate kwa Mungu na tunapoenda kupanda, Mungu akaweze kudeclare plenty, akadeclare mavuno. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Alideclare, akudeclare. Kwa wale walikuwa wamejiandaa, wale walichukua hiyo na wakakimbia nayo. Alideclare, akudeclare? Alideclare, si ndio? Alinena na inaendelea kutimia. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi ya leo. Ninapoendelea katika ujumbe huu, unaniambia ya kwamba kuko na assurance kwangu. Hapo chini tuliposoma katika Isaya 43 verse 18 verse 19, isema ya kwamba kuna mambo mawili anafanya. Bwana asifiwe. Ningetaka ukuwe makini sana. Amen. Najua ni neno ambalo unalijua, umelisoma kwa mara mingi, si ndio? Lakini leo limekuja likuwa na ufunuo tofauti. Anasema kuna mambo mawili anafanya. Kuna jambo moja, wacha nikusomee vizuri ili uishike vizuri ninapomalizia. Amen. Wacha nianzie tu pale 18, ninapofika 19 uweke makini sana pale. Msiyakumbuke mambo ya kwanza. Msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari mambo ya zamani. Hapo mstari wa 19. Tazama, ninatenda neno jipya. Neno. Shika neno. Amen. Wakati mwingi tunaliita jambo jipya, lakini ni neno jipya. Amen. Sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia. Amen. Nitafanya nini?
Njia.
Nitafanya nini? Amen. Tafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kuna mambo mawili wakati anapo declare abundance grace anaenda kufanya kupitia kwa neno lake. Amesema anafanya neno jipya.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Anasema anaenda kufanya mito ama anaenda kutoa mito katika jangwa na afanye njia. Bwana asifiwe. Njia ni mahali pa kupita. Maji yanafanya yale mambo yote, unajua maji yanakusaidia. Bwana asifiwe sana. Si unajua matumishi ya maji? Si unajua maji ndio nyunyizia mimea? Maji ndio upewa mifugo. Maji ndio tunaogelea nayo. Maji ndio tunakunywa. Maji ni uhai. Mpaka ikaitwa maji ni uhai. Ni uhai. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo na declare ya kwamba I want to give you this assurance. Tunapoanza mwaka huu na tunapoendelea, kitu ya kwanza kupitia kwa neno langu, kama kuna mahali utapata hakuna njia, Bwana asifiwe. Kama utajipata hamna njia kwa masomo yako, kwa wasomi, kama utapata ya kwamba ili somo sina njia, ili somo silielewi, ili somo silipati, Bwana asifiwe sana. Tumia neno la Bwana, maana neno la Bwana litafanya njia. Bwana asifiwe sana. Anasema ya kwamba nitafuatilia kuleta uhai katika hilo jambo. Bwana asifiwe sana. Labda kuna jambo litakuwa ngumu kwako, uone ya kwamba ni kama hakuna uhai, ni kama hakuna kuendelea mbele, lakini kumbuka neno la Bwana linasema nini? Linasema hivi, mimi nitafanya mito katika hiyo jangwa yako. Bwana asifiwe sana. Sijui ulipitia katika hizo jangwa. Amesema usikumbuke wala usiyatafakari, lakini mimi Bwana kupitia kwa neno langu ninafanya njia, ninafungua maji mito katika mahali pakavu. Bwana asifiwe sana. Sijui hicho ni nini kimekuwa kikavu katika maisha yako tunapoanza mwaka huu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ninasimama katika neno la Bwana ninaposema maneno haya, nikimalizia ya kwamba hamna njia inaonekana mbele zako, lakini kupitia kwa neno la Bwana anafanya njia. Bwana asifiwe sana. Unajua, wakati tunapoenda kwa mawazo yetu na nguvu zetu, tunaona mwisho. Unasema kwa hii biashara mimi nimefika mwisho, sasa ndio kufunga, ninafunga. Bwana asifiwe sana. Lakini neno la Bwana linasema nini? Anasema ninafanya njia katika hilo jambo ambalo unaona haliwezekani, mimi nafanya njia hapo. Bwana asifiwe. Na hapa unaona ya kwamba ni pakavu, hapawezi pakatokea kitu, hapawezi pakaleta majibu, hapawezi pakapatikana jambo jema. Anasema ya kwamba nayo maji yatabubujika, maji ya kuleta uzima, maji ya kuleta uhai. Bwana asifiwe sana. So tunapoanza mwaka huu ni kwamba ataenda kufanya hayo mambo mawili kupitia kwa neema tuliyopewa katika kitabu cha Corinthians, 2 Corinthians 9 verse 8. Biblia inasema ya kwamba I declare the grace of the Lord katika maisha yako, na sio neema kwa njia moja. Maandiko yamesema ya kwamba kwa namna zote zile Bwana atafanya njia, Bwana atafanya mito ikaweze kutiririka. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Salimia namna hii. Haleluya. Mwanarika huko pale, haleluya. Labda mwingine anasema sina kazi, mwingine anasema sasa mimi ndio ninaenda kuwa candidate. Wakati huu mimi ninaoingia katika maeneo yangu, ninaona ya kwamba ni kama maisha imekuwa ngumu mwaka uliopita, na ni kama ninarusha mikono, nasema ya kwamba ni kama haitawezekana. Kama haikuwezekana mwaka uliopita, sioni kama itawezekana. Bwana asifiwe sana. Lakini Bwana anadeclare kupitia kwa neno lake, anasema kuna majira na nyakati kwa kila jambo. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa hivyo ni vizuri ukaweze kujishikia neno la Bwana tunapoenda kuanza season hii mpya, na ukaweze kujiandaa vizuri, maana Bwana anasema ya kwamba njia zako mimi nitazitengeneza, zile ambazo haziendi vizuri zinaendaenda hivi, atazifanya zinyooke. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Sijui ni njia gani unataka inyooshwe na Bwana. Sijui ni wapi unaona hakuna njia, unataka Bwana akafanye njia. Bwana asifiwe sana. Sijui ni wapi unaona ya kwamba vile season inakaa, hata maji hata uhai hapa ni ngumu. Bwana asifiwe sana. Lakini nataka kudeclare kwako ya kwamba kupitia kwa neno la Bwana ya kwamba mito inaenda kuteremka kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Naweza soma katika Lamentations 3 verse 21 and 23 ninapomalizia. Lamentations ni after Jeremiah, inaitangwa Maombolezo. Haleluya. 3:21, 22. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Amen. Unaendelea kuanza mwaka. Amen. Maandiko inasema, tasoma 21 mpaka 23. Wamesikia kwamba napiga kite, hakuna hata mmoja wa kunifariji. Adui zangu wote wamesikia habari ya mashaka yaliyonipata. Hufurahi kwa kuwa umeyafanya hayo. Utaileta siku ile uliyoitangaza, nao watakuwa kama mimi. Huo uovu wao wote na uje mbele zako wewe, ukawatende wao kama ulivyonitenda mimi kwa dhambi zangu zote. Kwa maana mauguzi yangu ni mengi sana, na moyo wangu umesimia. Jinsi Bwana alivyomfunika binti Sayuni. Amen. Nilikuwa nimepita kidogo. Inasema amen. 22, huo uovu wao wote na uje mbele zako wewe, ukawatende wao kama ulivyonitenda mimi kwa dhambi zangu zote, kwa maana mauguzi yangu ni mengi sana. Hapana, ninasoma mahali sio. Amuniambii sio hapo. Oh, sorry. Nilikuwa nasoma chapter 1, chapter 3 verse 21 to 22. I'm sorry. Najikumbusha neno hili, kwa hiyo nina matumaini. Huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi. Ni mpya kila siku asubuhi. Uaminifu wako ni mkuu. Bwana asifiwe. Najikumbusha neno hili, kwa hiyo nina matumaini. Bwana asifiwe sana. Nina huruma, ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi. Ni mpya kila siku asubuhi, na uaminifu wako ni mkuu. Bwana asifiwe sana. Hayo maandiko yanatuhakikishia ya kwamba kama vile tunavyokumbuka neno lake, ni kwamba huruma zake haziachi tuangamie. Bwana asifiwe sana. Asikubali tukaweze kuangamizwa wala kushindwa. Lakini maandiko yanasema ya kwamba kama vile ni mpya kila siku, uaminifu wake ni mkuu sana katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni assurance Mungu ama ni thibitisho ya kwamba Mungu anaendelea kutupatia katika neno lake tunapoanza mwaka huu, ya kwamba kama tutasimama kwa neno lake, kama tutalikumbuka neno lake, kama tutaenenda katika neno lake na tulitumainie hilo neno peke yake, Bwana asifiwe sana, ni kwamba kupitia kwa huruma zake hatutaweza kuangamizwa, lakini rehema zake ziko pamoja nasi. Amen. Na ni mpya kila siku asubuhi, na uaminifu wake Ni mkuu katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo huyo Mungu ambaye ametuahidia kama vile alivyokuwa amewaahidia wana wa Israeli ya kwamba anawapatia assurance wanapoingia katika kipindi walichokuwa wanaingia, ni kwamba atakuwa pamoja nao, ni kwamba atatembea pamoja nao, ni kwamba wakihitaji maji atawapatia, ni kwamba wakihitaji chochote atakuwa pamoja nao. Hivyo ndivyo Bwana anasema katika maisha yetu siku ya leo, ya kwamba hatatupungukia kwa jambo lolote, katika tendo lolote, katika neno lolote. Bwana asifiwe sana. Atahakikisha amelitenda neno lake kuanzia mwanzo hadi mwisho wa mwaka huu, ama katika season hii, ama majira haya. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ningetaka kukuhakikishia mpendwa, ya kwamba unapoanza na Mungu, unaanza na Mungu ambaye ako na uwezo wa kukupeleka mpaka mwisho. Atakupeleka mpaka mwisho, atakuwa pamoja na wewe unapopitia katika magumu, atasimama pamoja na wewe utakapomuhitaji. Unapokuwa katika shida, atakuwa pale kukukomboa, atakuwa pale kukuinua ili ukapate kuwa na value katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Nakumbuka mchungaji alipokuwa anasema ya kwamba kuna watu wamekuwa wakifanya kazi za kila siku ili aweze kupata mapato yake, lakini akawa anasema ya kwamba yule atakayejiunganisha na neema ambayo imepeanwa ni kwamba atatolewa kutoka hicho kiwango kuenda kiwango kingine. Bwana asifiwe sana. Sijui kama uko tayari kuingia katika kiwango kingine, katika maeneo mengine ya rohoni, katika maeneo mengine ya maisha yako. Bwana asifiwe sana. Maana Mungu anasema ya kwamba anafanya haya mambo yote ili akaweze kuinua wewe mtakatifu wake katika utukufu mwingine mpya. Bwana asifiwe sana. Anatupeleka katika utukufu mpya. Bwana asifiwe. Ndio maana anatengeneza njia, ndio maana anachipua maji ili atupatie another glory. Bwana asifiwe sana. So the glory that we are in or that we are beginning on, we are beginning at a higher glory and we are going at a higher glory. Bwana asifiwe sana. Tunaanzia katika kiwango cha juu na tunaenda katika kiwango cha juu. Hatutaenda chini, maana Mungu tuliye naye sio wa kiwango cha chini, bali katika kiwango cha juu. Bwana asifiwe sana. Amen. Apigia Bwana makofi napomwalika mchungaji aweze kuhitimiza na Bwana aweze.